Hebu tufafanulie leo kuhusiana na kuna uliwahi kugusa kidogo kuhusiana na ndoa ambazo unakuta watu wameoana pasipo kuendana.
Kuendana.
Yaani watu wanaoana hawajaendana na inaleta shida.
Yeah. Yeah.
Tufafanulie hapa vizuri kabisa leo.
Sawa. Kwanza iko hivi. Kuna watu ambao wameolewa na waume ambao sio wa kwao. Sawa, na wanaishi kwenye mateso. Lakini kuna wanaume pia wameoa wake au wanawake ambao sio wa kwao. Kwa hiyo kwa nini? Ni kwa sababu yani wale waliowaoa ni wanawake kweli, lakini sio wa kwao. Kwa mfano, watu wenye majina yanayoanza na R, F, V na K ni watu ambao wao swala la kujamiana sio kipaumbele chao cha kwanza. Sijui umenisikiliza. Sasa wakija wakaoana na watu ambao wenye majina yanayoanza na J au G, maana yake lazima kila siku hii ndoa itakuwa na mitihani, kwa sababu hawa wanapenda zaidi, aidha iwe ni wanaume, aidha iwe ni wanawake, wanapenda zaidi na wako sahihi kulingana na uzalishaji wa zile mbegu kwenye miili yao. Sijui umenisikiliza. Kwa hiyo wakija wakaoa watu kama hao, itakuwa ni changamoto kubwa sana.
Okay.
Sijui umenisikiliza. Kwa hiyo hata maendeleo yao yatakuwa kidogo magumu, kwa sababu kila siku watakuwa wanapitia changamoto.
Okay.
Lakini kuna watu ambao wao wakiwaoa hawana shida. Kwa mfano watu wenye majina yanayoanza na zile irabu kwa maana ya A, E, I, O, U. Wakiwaoa watu wenye majina au wakaolewa na watu wenye majina ya R, F, V na K, watafaidika sana kwa sababu wote the same.
Okay.
Sijui umenisikiliza, sio ile sana. Sijui umenisikiliza, ya sio wanapenda lakini sio sana.
Ambao hao maana yake hawapendi kujamiana. Okay.
Hadi ije ile target. Kwa inawezekana uzalishaji wao wa mbegu sio kwa kasi hiyo. Sijui umenielewa, kwa sababu kama uzalishaji uko vizuri hauwezi ukastahimili. Kwa lazima zile mbegu lazima zitoke ili pia uweze kuwa akili yako ifunguke, lakini pia uweze kuwa comfortable zaidi. Kwa hiyo hawa watu wako design hiyo. Lakini sasa kwenye ndoa kuna vitu vingi sana. Sio kwamba wale ambao tayari wanaishi na majina yao hayaendani kwamba hawapaswi kuishi kwenye ndoa, hapana. Wao wanapaswa kuwa wavumilivu zaidi. Kwa hiyo kupitia uvumilivu wanaweza wakaishi vizuri zaidi. Kwa sababu uvumilivu ndani yake unaleta utulivu. Sawa, wakati mwenzako ana mihemko ile, wewe unavumilia. Ama mwenzako hana ile, hajisikii chochote, wewe unavumilia. Lakini inahitaji ucha Mungu pia. Na hasa watu wastiki kwenye kufanya ibada ili wawe salama zaidi. Vinginevyo wanaweza wakaruka na yoyote. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Mungu amevitengeneza katika mfumo. Maanake ukifanya ibada na hasa ibada za kufunga zinazuia uzalishaji. Sawa, na wewe unakuwa katika njia sahihi ya kuwa salama. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yapo katika staili hiyo. Kwa hiyo wanandoa tunawashauri sana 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 wawe ni watu wenye uvumilivu, kwa maana wawe ni watu wenye subira. Na jambo lingine kwenye ndoa, kuna hata unajua tunaposema mke na mume wanapooana wanakuja kuwa kitu kimoja. Lazima hicho kitu tukijue, kwa sababu hicho ndo kinazalisha furaha na hicho ndo kinazalisha matatizo na hicho ndicho ambacho kinazalisha ugomvi wa kila siku. Sijui umenisikiliza. Kwa hiyo hili ni jambo lingine ambalo linahitaji wanandoa wenyewe waje watuulize.
Sawa sawa. Tuhitimishe kwenye hiyo, kwenye kuoana hapo.
Sawa. Kwenye kuoana kwanza, ili neno si zuri sana.
Na mimi nawashauri wanandoa wasitumie neno kuoana. Hili ni jambo ambalo pia linazalisha matatizo kwenye ndoa. Yaani ndoa ni kuoa na kuolewa. Kwa hiyo sisi wanaume tunaoa. Bana mimi nimeoa. Sio kwamba bana mimi nilioana na mke wangu, hapana. Mimi nimeoa na mke wangu akaolewa. Simona, akaolewa na mimi. Mimi nimemuoa na yeye akaolewa. Sijui unanipata hapo?
Nakupata vizuri.
Kwa hiyo hili linatengeneza baraka kwenye ndoa, kwa sababu tunatii maagizo ya Mungu. Kwa hiyo tukiwa tunatamka hivyo pia tunatengeneza utulivu kwenye ndoa zetu. Lakini tukisema tumeoana, maana yake ni 50 kwa 50. Kitu ambacho hakipo kwa Mungu. Sijui umenisikiliza. Kwa hiyo mimi nawashauri watu wapendelee kusema hivyo kwenye ndoa zao, hata kama wanaeleza historia za maisha yao kwa ndugu au kwa rafiki zao, wapendelee kuongea hivyo. Jambo lingine, tunashauri wanandoa, wale tuseme wale ambao wanatamani kuingia kwenye ndoa, wajifunze waende kwa viongozi wa dini kwa kifupi. Wale ambao pia wana elimu. Sio wote wana hiyo kitu. Wengine wapo lakini hawana elimu kwa sababu Mwenyezi Mungu hajawapa hiyo elimu. Sio kwamba hawajui, hapana, lakini Mungu hajawapa elimu ili wapate machaguo sahihi. Lakini katika njia nyingine rahisi kuna kufunga ili Mungu akupe njia ya kupata mke mwema ama mume mwema. Lakini kwa sisi pia Waislamu kuna swala maalum ambayo ni special kwa ajili ya kumwomba Mungu, na baadaye Mungu anakuonyesha usingizini kwamba ni mtu gani sahihi. Inawezekana wamekuja watu wengi ama umewaona watu wengi. Kwa hiyo Mungu anakupa majibu ya wazi. Kwa hilo la kwanza. Lakini kwa upande wa elimu yetu sisi ukituuliza Kevin tunakwambia bwana yeye amuoe mtu mwenye jina la Irabu. Jina linaloanza na A, E, I, O, U. Kwa sababu wataishi vizuri, lakini pia watakuwa na mafanikio. Na watu wengi sana dunia sasa wanaangalia mafanikio. Kwa sababu maisha yamebadilika. Kwa hiyo mafanikio ama vipato wao wanaamini kwamba ndio vitatengeneza utulivu kwenye ndoa, lakini mimi naamini sio sahihi. Wanajidanganya kwa sababu wanazidisha stress. Kinacholeta utulivu kwenye ndoa ni kuwa wawazi kwenye ndoa, lakini na kuaminiana, lakini kubwa zaidi ambalo limebeba ndoa kabisa ni uvumilivu. Basi.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.